Kugeuka. Sasa ni vema unisikilize sawasawa, nini maana ya kugeuka? Kwa sababu tunaona Musa ambaye asili yake ni Mwibrania, lakini huyu Musa ukienda kusoma kile kitabu sura ya pili utapata uhalisia kwamba huyu kijana wakati fulani ya ile amri ya kuwaua watoto wa kiume ambayo ilikuwa inatolewa na watawala wa majira ile, yeye alihifadhiwa na akatunzwa na akalelewa katika mikono ya mfalme Farao kupitia binti ya kwake, mtoto wa mfalme au binti wa mfalme, na hatimaye akakuwa akasoma elimu zote za Kimisri na alikuwa msomi sana kwa elimu ya Wamisri. Lakini pamoja na kwamba alikuwa msomi, kulikuwa na mbegu ya Mungu ndani yake. Tafakari jambo la kwanza, kwa nini watoto wengine wa kiume waliuawa ila Musa kufanyaje?
Hakuuawa.
Narudia, kwa nini waliwaua watoto wengi wa Waebrania lakini yule mwenye kusudi ambaye ni Musa? Nami naongea na wewe ambaye Musa wa leo ndio uliyebeba nini?
Kusudi.
Nasema aliyebeba nini?
Kusudi.
Hebu sema mwenye kusudi auawe.
Mwenye kusudi auawe.
Sema aliye na kusudi hataangamia.
Aliye na kusudi hata
Rudia tena, aliye na kusudi hataangamia.
Aliye na kusudi hataangamia.
Ndio maana Musa huyu mtumishi wa Bwana alipozaliwa, tangu siku ile alipotoka kwenye tumbo la mama yake, kumbuka hakuzaliwa hospitali, huyu alizaliwa nyumbani, na alihofia kwamba angeenda hospitali akazaa watoto wa kiume. Kulikuwa na amri ya mfalme kwamba watoto wote wa kiume wa Waibrania shati wote wafanyaje?
Wauawe.
Wauawe. Kwa wale wa mama wa Kiebrania walihofia kwenda hospitali kuzaa, walizalia wapi? Na walikuwa wanakata kitofu wenyewe, wanasafisha mtoto wenyewe, na Musa huyu akapatikana katika mazingira hayo, na alipopatikana, kumbe ni mtoto mzuri. Ni mzuri kwa maana alikuwa na mbegu ya Mungu ndani. Yule binti akampeleka akamhifadhi mahali, na akachukuliwa akaenda akawa kwenye nyumba ya Farao akalelewa, na hatimaye Mungu akamkamata yule binti wa Farao akamhurumia Musa akamlea mpaka alipokuwa mtu mzima. Sema amina.
Amina.
Na baada ya kuwa mtu mzima, kwa kuwa nilishakuambia habari ya kusoma kwamba alisoma elimu ya Wamisri, akaanza kuwa mwamuzi. Alipoona wale watu wa yule mtu Myahudi au Mwibrania na yule mtu Midiani alipokuwa anafuatiliwa wanagombana, yeye akaamua kwa kumuua yule Misri. Alipomuua yule Misri, ndiposa akaona kesho yake ndugu zake wanagombana pia, akataka kuamua. Ndipo akajua yule mmoja akamwambia, unataka kuniua na mimi kama ulivyomuua yule Misri ni jana? Akajua kumbe kesi imejulikana. Sema amina.
Amina.
Mungu anapokuita anakutafuta kutoka mbali, lakini kutoka hapo naanza kisa sasa. Kwa nini Musa alikimbia Misri akaenda mpaka Midiani na akaenda akakubali kuwa mchungaji wa kondoo kwenye kundi la mkwe wake aitwa Yethro. Akaenda akachunga, alichunga na hatimaye akapewa mke na akakaa hapo akazaa watoto. Lakini Biblia inasema akiwa anachunga huko, ndipo akawapeleka akaelekea mpaka kwenye mlima Horebu. Wakati anaenda hapo akaona maono, na yale maono aliyoona Musa mtumishi wa Bwana, aliona kijiti kinawaka moto, lakini akifanyaje? Hakiteketei. Ndiposa huyu Musa akastajabia. Kwa kawaida kama mtu anawasha moto, kama ni kuni, kwa kadri unapochochea ndio kadri ule moto unafanyaje? Unazimia, unaisha. Sasa angalia, akaona, akatazama kwa makini sana, akagundua ule moto Hakifanyaje? Hakina nguvu ya kuteketea. Ndipo akasema, naona maajabu, lakini kwa nini kijiti kiwake moto na akifanyaje? Hakiteketei? Akasema sasa nakubali nifanyaje? Nigeuke, alafu niyaone hayo maono ya ajabu yaliyo mbele, yaliyo nyuma yangu. Sasa naomba nielewe tafadhali, nini maana ya kugeuka? Musa kabla hajageuka alikuwa hajaona nini? Maono. Na wewe niongee na wewe asubuhi ya leo, wengi wetu ambao wanaitwa Wakristo leo wana majina ya Kikristo, wana majina mazuri, na wengine ni wazuri, ni wahudhuriaji wa makanisani, lakini sio wanaoabudu katika roho na kweli, na wanaenda, lakini mabadiliko ya maisha yao yako pale pale. Wengine wanakunywa pombe, ni walevi na wako kanisani. Wengine wana nyumba ndogo na wako kanisani. Wengine wanafanya maasi mabaya, lakini wana majina ya nani? Ya Kikristo. Unawajua kama ni Wakristo, lakini hawa watu hawajawahi kugeuka. Umenielewa ninachosema?
Amina.
Hicho ndicho kimempata Musa. Kumbuka ana historia ya kuua, ana historia ya kukimbia Farao kwa kuwa anatafutwa kwa kesi ya mauaji, na akaenda akajificha, akaenda kukubali mtu mwenye madigirii kwenda kuchunga kondoo. Anaenda anachunga, hajui la kufanya, maana tayari kuna nguvu imemwonea. Lakini Mungu akampenda, akamfuata mpaka kule machungani, akamwambia Musa alipokubali kugeuka, leo uvue nini?
Viatu.
Vua nini?
Viatu.
Maana hapo ulipo ni nchi, ni nchi takatifu.
Takatifu.
Sasa nianzie hapo. Musa alipokubali kugeuka, ndipo alisikia sauti ya nani?
Ya Bwana.
Sasa tunawezekana tuko kanisani hatusikii sauti ya Mungu kwa sababu hatujakubali kufanyaje?
Kugeuka.
Kuna watu wamekuwepo miaka nenda rudi kanisani, lakini hawajabadilika. Neno la Mungu linafundishwa kila siku, wanaombewa kila siku, lakini hawabadiliki kwa sababu hawajakubali kufanyaje?
Kugeuka.
Musa yule alipokubali, kuna nguvu ya kufanyaje? Sema kukubali. Yaani ile nguvu ya Mungu ilipoingia ndani ya Musa ikakubali kumbadilisha. Yaani Musa alipokubali ile nguvu imbadilishe, akasema sasa anafanyaje?
Nageuka.
Alipogeuka ndipo aliambiwa una mavazi machafu, vua viatu. Haimaanishi viatu kwa maana ya aliyovaa miguuni. Hiyo sio tafsiri halisi. Aliambiwa matendo mabaya maovu ulionayo wewe, naomba leo ufanyaje? Uyavue ili niweze kuongea na wewe.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Tuna Wakristo leo ambao wamekataa kufanyaje? Kugeuka. Wako wanapiga makofi lakini hawageuki. Wako wanahudhuria kanisani lakini hawafanyaje? Wako wanadhulumu mpaka na wajane, wananyang'anya haki za watu na wana majina ya Kikristo, kwa sababu hao sio Wakristo, ni majina tu, hawajakubali kufanyaje?
Kugeuka.
Ukristo unaanzia pale ambapo mtu amekubali kufanyaje?
Kugeuka.
Unapogeuka ndipo utasikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ndipo utasikia Mungu akikusemesha akikwambia, mwanangu, jambo hili sio sawa sawa unalolifanya. Sema amina.
Amina.
Leo nafundisha nguvu ya kugeuka.
Amina.
Utakapogeuka kuna kitu kitakuja kwenye maisha yako, kuna baraka itakuja kwako.
Amen. Amina.
Musa alipokubali kugeuka, ndiposa Mungu alisema naye akamwambia, sasa leo kwa kuwa umekubali kugeuka, mimi nakutuma uende kwa nani? Kwa Farao. Labda niendelee, huenda ulikuwa hujanielewa. Angalia ule mstari wa 3, labda nianzie. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, sababu kijiti hiki kinateketea. Kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita toka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. 5. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Sema amina.
Amina.
6. Tena akasema, mimi ni Mungu Wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na ni Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Sema amina.
Amina.
Kwa nini Musa alijificha? Alijiona dhambi zake, alijiona alivyo mchafu mbele za nani? Maana amekutana na Mungu mtakatifu. Maana saa ile tunapokubali kugeuka, hata maisha yako yanabadilika.
Amina.
Musa alipokubali tu kugeuka, nimesema alisikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ndipo Mungu anamsemesha, anamwambia leo mimi ni Mungu wa baba zako, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka na ni Mungu wa Yakobo, kwa maana Israeli. Nimekutokea na kwa kuwa nimekutokea, nina kusudi jema juu ya maisha yako kwa ajili ya watu wangu Israeli. Sema amina.
Amina.
Leo hatutaki kufanya kazi. Kuna mambo mengi yanatokea kwenye maisha yetu kwa sababu hatujakubali kufanyaje, wateule? Hatujakubali kugeuka. Unakuta mtu nimesema ana majina mazuri ya Kikristo, lakini kwa sababu tu hajafanyaje, hajageuka, yeye amebaki na tabia zake zile zile. Saa ile unaposikia neno la Bwana, hilo neno likufanyaje? Likubadilishe, ugeuke. Musa hakubaki kuwa Musa wa zamani, yule ambaye anaua, yule ambaye anachunga kule. Saa ile nguvu za Mungu inapokuja kwako, lazima ufanyaje? Ugeuke na umgeukie Mungu, uwe Mkristo mwema, safi, mtu wa ibada, mtu anayekubali kumpatia Mungu nini? Ibada katika roho na kweli. Sema amina.
Amina.
Kwa kitendo cha kukubali tu kugeuka, ndio Mungu alimfanyaje? Aliongea na nani? Na Musa. Wengi wetu leo Mungu aseme na sisi, hatusikii sauti ya Mungu kwa sababu tunatembea na mavazi ya nini? Ya zamani. Tunatembea na matabia ya chuki, tunatembea na tabia ya kuwaua wengine, kufanya mambo mabaya, na yale matendo mabaya ndiyo yanasababisha kila mmoja asisikie tena sauti ya nani?
Ya Mungu.
Kumbuka nilikwambia kwenye Isaya, Mungu alikujua na alikuita kwa jina la kwako. Sasa yule Mungu aliyekuita kwa jina lako, imefika mahali leo asikutambue wewe? Hapana. Lakini kitendo ambacho kimetendeka, kadiri tunapoishi, tumekuwa Wakristo fugufugu, tumekuwa baridi, yaani ni watu ambao hawana hofu ya Mungu. Tunafanya mambo mabaya machafu yasiyompendeza nani? Kwa sababu hatujakubali kufanyaje? Kanisa la Mungu, unanielewa ninachosema?
Amina.
Kila mmoja leo akubali kufanyaje?
Kugeuka.
Ili Mungu ampe ujumbe.
Amina.
Kuna mahali Mungu hataongea juu ya kazi yako, hataongea na wewe juu ya biashara yako, hataongea na wewe juu ya hatima yako, hataongea na wewe juu ya kila unalolifanya mpaka utakapokubali kufanyaje?
Kugeuka.
Amina, kanisa la Bwana.
Amina.
Naomba Mungu akupe neema ya kubadilika leo.
Amina.
Utakapobadilika utamtumikia Mungu kwa usafi na nini? Na utakatifu. Musa hakubaki kuwa Musa wa kawaida baada ya kukutana na maono ya nani? Ya Mungu. Yaani saa ile unageuka kusemesha, Mungu anakupa ramani, Mungu anakupa direction ya maisha, anakuambia maisha yako hayataishia hapa, hutaishi hapa ulipokuwepo, hutakalia maisha haya ambayo uliokuwa unayakalia hapa. Leo ninakubariki kwa sababu umekubali kugeuka. Sema amina.
Amina.
Kila jambo baya ambalo limetesa maisha yako lazima ukubali kuachana nalo.
Amina.
Lakini unaachana nalo vipi? Kubali kufanyaje? Kugeuka. Saa ile unapochukia jirani yako, maana yake hujakufanyaje? Hujageuka. Saa ile hauji ibada, maana yake hujafanyaje?
Hujageuka.
Saa ile ushuhudie mwingine habari za Yesu, haujafanyaje? Haujageuka. Lakini Mungu anakutaka leo ufanyaje, mteule wa Bwana?
Geuke.
Ugeuke. Sema amen.
Amina.
Kanisa la Yesu Kristo, tunaelewana anachosema?
Amina.
Kwa kila mmoja kwa nafasi yake, tukubali sote leo tufanyaje? Kwa Musa aliposemeshwa baada ya kugeuka, aligundua Mungu ni mtakatifu. Biblia inasema Musa akaficha nini? Uso wake asimwone nani? Mungu. Lakini tayari moyo wake alishaonana na Mungu. Kwa leo tunapokubali kubadilika, tukaacha chuki, tukaacha tabia ambazo sio za kimungu, utashangaa Mungu atakubariki, atafanya kazi na wewe, kwa sababu sote